Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I want to talk about reasons why an Arab employer can take away a maid's phone. You know, not all maids have phones in Saudi Arabia. Others, their employers have just decided to keep them for them until they finish their contracts. Others are allowed to use their phones in their rooms. Just like the Lucky Mom, I was allowed to use my phone only in my room. So I'm going to list some reasons why you not be allowed to use your phone in your Arab's house. So in case ukiwa umenyang'anywa simu, utajua this is the reason why nilinyang'anywa simu. And let's share, let's help one another, let's be our sister's keeper. Tuone tutasaidiana aje. So first you find you are being given a phone and you are just recording TikTok videos. That is one of the reasons. And people forget that their employers, maybe they don't know if they have TikTok accounts. So long as you have your email address, the one you use to go there, they know your information. So long as you are using their Wi-Fi, they know your accounts. Kuna vile wanajua ukiwa na hizo nini, ukifungua hiyo TikTok wanakupata. Wanaweza letewa people near them wajue tu zile accounts ziko karibu. That is how they get you. Wakiona uko TikTok sana, unaposti nyumba yao, utanyang'anywa simu mpaka ile siku utamaliza contract. Ndio unaona watu wanasema, oh, mimi nilinyang'anywa simu. Unaona anaongea na jirani, maybe kama ni friend yake anamwambia yenyewe boss wangu alinyang'anya simu and I don't know what to do. Another reason unapata una compare maisha ya rafiki yako mwenye anafanya kazi kwa Mwarabu mwingine na yenye unaishi. Unaambia madam, oh, mimi niliongea na rafiki yangu anasema yeye ananunuliwa chakula, ananunuliwa sabuni na mimi huninunulie. So madam akienda kuona hivyo anaona it's like you are exposing her to the outside people. Na unajua Waarabu they like privacy. So akirealize huwa unaongea kila kitu, ukimwambia mimi niliongea na rafiki yangu akaniambia ABCD, so atajua nikikunyang'anya hii simu hautapata hiyo rafiki yako akwambie ABCD. So anachukua simu na akupei reason. So in case kama umewahi ongea na rafiki yako kwa mtandao, so hawatakangi uongee, wanafikiria maybe ukiongea na wao watakutorosha, watakunini, wanakufanya ufikirie kutoka kwa hiyo nyumba. So hawataki upewe advice from outside. So ikiwa unakombea maisha ya huyu Mwarabu na ule rafiki yako, they don't feel good at all, at all, at all. So utapata umenyang'anywa simu na huwezi ongea nayo. Ukitaka kuongea nayo anapigia mzazi wako direct na simu yake, mnaongea na story inaisha, ama ni wakati umetuma pesa ulize kama imefika. So that is another reason. Ukikombea maisha ya Mwarabu mwenye unaishi na yeye na yule mwingine, utanyang'anywa simu, sikudanganyi. Another reason ya simu, Mwarabu kutaka kukunyang'anya simu, hataki utumie wifi yake. Anaona tu ni kama ni mwenye anaenda kazi, anaona tu akikuacha wewe ufanye kazi, kazi yako ni kutumia wifi yake. Na sio kila mtu anatakanga ati mtu atumie wifi yake. Ni same tu kama any country. Hata bosses wa Kenya tu, mtu anaona tu unatumia wifi yake, so every time aweki off anakuona online. So akiwa kazini anakuona online. Next atakunyang'anya simu, na anajua akikunyang'anya simu you won't make any communication, huwezi toka hapo, hakuna vile unaweza access njia ya kutoka huko kwake. So anakunyang'anya simu. That is another reason. Reason nyingine, and for that one, ukiona Mwarabu hataki utumie wifi yake, ukiwa mwerevu usingoje ati utumie ati juu uliambiwa ofisi wanapewa wifi. Anza kununua wifi yako ama line ya hiyo country. Ukifika kwa hiyo country, nunua line ya hiyo country. Mwambie tu mzazi wangu ako na kabambe, so siwezi mpigia online. Ndio kabla mjaenda kukosana, uwe uko na line ya hiyo country, so utasaidika in terms of wifi. So ikiwa akiona unatumia nini yake sana, atakunyang'anya simu. Haya, kutumia simu masaa ya kazi. Wewe umeamka unapika breakfast, umeshakuwa mwenye nyumba. Unafinya finya, unafinya finya, unachat mpaka unaacha kama ni chai inamwagika, kama ni maziwa yanamwagika. Ukiosha vyombo ndio huyo umeweka earphones kwa masikio, umeweka simu inaimba, wewe una dance dance, unadansisha kichwa, Hawapendi, sio wote, lakini hawapendi hivyo. Ikiwa ni saa ya kazi, chapa kazi. Hakuna mtu atakunyang'anya simu yako. Akiona unatumia simu vibaya, atakunyang'anya. So ukitumia simu masaa ya kazi, kuna possibility Mwarabu atajamu na wewe na atakunyang'anya simu na utakuwa simless. So you won't talk to your family. So in case you are working, jua tu hii ni masaa ya kazi, I need to wake up kama ni 5, kama ni 6, nifanye kazi zangu mpaka ile break ya saa 9 wakati unapiga nguo pasi. Sio break, lakini utakuwa unapiga nguo pasi, at least utumie hiyo kama unapigia kwa room yako. Lakini ukitumia simu masaa ya kazi, Mwarabu atakunyang'anya simu. So in case you are planning to go to the Middle East, usiwe unatumia simu masaa ya kazi. Heshimu ofisi yako. Another reason inaweza fanya Mwarabu akunyang'anye simu, ikiwa akigundua uko na namba za watoto wake ama bwana yake anakupigia sana kushinda vile anampigia yeye. Unajua watu wanaishi differently. So ikiwa bwana yake hawaelewani na yeye na wewe ndiye anashinda akipigia, bibi yake anaweza jamu kunyang'anya simu ndio bwana yake awe anampigia. So that is another reason yenye mtu anaweza kunyang'anyia simu, ama akiona uko na namba za watoto wake na maybe alikuwa amekukataza usiongee na watoto wake. Moso hata vijana, hata wasichana, kuna wale watoto wenye wanaambianga hao Waarabu, wanawaambia facts. Yenyewe you are not doing right to the lucky mom. Maybe anamwambia, ufanye hii lucky mom vizuri mom, what is this? Na aona unazoeana na huyo mtoto wake, unamwambia shida zako badala umwambie yeye. Hata kunyang'anya simu. Hata kunyang'anya simu na hutawahi ona simu. So those are some reasons yenye mtu anaweza sema anaweza fanya akunyang'anye simu. Another reason, ukipigia ofisi ama upigie watu wa nyumbani without her knowledge na apate ofisi inampigia, akikukosea unapiga ofisi, ofisi inampigia. Akikukosea so atajua tu unamwanika kwa ofisi ndio akuje kunyima mfanyikazi. So ukipiga piga simu kwa ofisi kwa zile vitu ndogo ndogo, unajua kuna vitu ndogo ndogo na kuna zile kitu genuine. So ukipiga piga simu ataona tu ni kama hujui kutumia simu yako, atakunyang'anya ndio aone utapigaje simu kwa ofisi. So those are some reasons, and I'll continue to at least to share more so that we can know unafaa kufanya aje ndio usinyang'anywe simu. At least for those reasons, in case you liked one of them, you can change. We'll continue creating awareness so that we can make a good environment for other people to live in. It's good to make a conducive environment for other people to live in. So in case you like this video, just give it a thumbs up. You can subscribe to this channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. You can also follow me on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Let's share and let's help one another. Let's be our sister's keeper. Let's be our brother's keeper. It doesn't hurt to be your sister's keeper. So I love you. See you next time. Bye.